Habari yako mtazamaji wa Ajira Zetu TV, leo nakuletea historia fupi ya KIERNAN JARRYD FORBES ambaye anafahamika kama AKA. KIERNAN JARRYD FORBES anayejulikana kama AKA ni rapper, mwandishi wa nyimbo, mtayarishaji wa rekodi, mwimbaji na mjasiriamali wa Afrika Kusini. Alizaliwa na kukulia Cape Town, Western Cape. Forbes alipata maarufu baada ya kuachia nyimbo yake ya Victory Lap ambayo ilitolewa kutoka kwenye albamu yake ya kwanza ya Alter Ego mwaka 2011. Forbes aliendelea kufaulu kwake kwa kuachia albamu za studio ambazo ni pamoja na Levels mwaka 2015 na Touch My Blood mwaka 2018. Mnamo Aprili 2018, Forbes brand ya Vodkacruz alizindua kinywaji kilicho na ladha ya tikiti. Mwezi huo huo, Forbes alionekana kama mgeni maalum juu ya hafla za WWE Live ambazo zilifanyika Johannesburg na Cape Town. Kama mwaka 2019 alikuwa rosti ya jumuiya ya rosti maalum. Lakini pia AKA amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania akiwemo diamondplatnumz pamoja na johnmakin. Diamondplatnumz alifanya naye nyimbo inayoitwa Make Me Sing iliyoachiwa mwaka 2016 na johnmakin alifanya naye nyimbo inaitwa Don't Bother iliyoachiwa mwaka 2015. Usiku wa kuamkia leo tarehe 11 mwaka 2023 mwezi wa pili, tunapokea kwa masikitiko kifo cha msanii huyu AKA ambacho kimethibitishwa na wazazi wake baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya: kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha mpendwa mtoto wetu ambaye amefariki kifo cha kusikitisha jioni ya mwezi wa pili tarehe 10 2023. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Kwetu KIERNAN alikuwa mtoto wetu, kaka, mjukuu, binamu na rafiki, na zaidi baba wa mtoto wake mpendwa wa kike Cairo. Kwa watu wengine wengi alikuwa AKA, Super Mega, Bova na majina mengine mengi ambayo mashabiki zake walimuita. Mtoto wetu alipendwa na alirudisha upendo kwa waliompenda. Kwenye wakati huu mgumu, tunawaomba huruma yenu, mtupe muda na nafasi ya kukutana kama familia na kuamua taratibu zinazofuata katika siku zijazo. Asanteni kwa upendo na ushirikiano wenu, tumeupokea na tunaomba muendelee kutuweka kwenye maombi. Lakini sio hivyo tu, raia pia wa South Africa waliendelea kuongea kuhusiana na kifo hicho. Wanahisi labda adui zake ilikuwa ni rahisi kumpata na kujua anapatikana maeneo gani, kwa sababu AKA alikuwa akipenda kujiposti na kuandika location ilizokuwepo. Kwa mfano, mara ya mwisho aliposti na kuandika mahali alipokuwepo alikuwa ni sehemu moja ya mgahawa alokuwa akila unaoitwa Florida. Hatuna la kusema zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Rest in peace AKA.